Tajiri mmoja aliingia ndani ya duka la madawa kwa ajili ya kununua dawa za homa, na ndipo mtoto mmoja maskini mwenye umri wa miaka 15 naye aliingia katika duka hilo la madawa huku akitetemeka, akamwambia famasia, dada, nahitaji dawa za homa. Na ndipo famasia yule akamwambia yule tajiri amsubirie kidogo ili amhudumie kwanza huyo mtoto. Yule mtoto alitoa pesa na kumkabidhi famasia, lakini famasia yule alipoikagua ile pesa akamwambia dogo, hii pesa sio halali, ni feki. Dogo akasema haiwezekani, kuna mtu amenipatia pesa hii asubuhi ya leo na hiyo tu ndo nilionayo, tafadhali. Famasia akasema hapana, hapa hatufanyi mambo hayo, hatusaidii watu hapa. Dogo akasema kusema ukweli sijisikii vizuri, najisikia vibaya sana. Lakini famasia akasema samahani, siwezi kukusaidia chochote. Lakini tajiri yule alisogea na kumwambia naomba hiyo pesa niitazame. Alipopewa alibadilisha ile pesa na pesa aliyokuwa nayo yeye, kisha akamwambia famasia, tafadhali mpatie mtoto dawa anayohitaji. Famasia alimpatia dogo yule dawa aliyohitaji, na kwa haraka haraka tajiri yule alinunua mahitaji yake, kisha akaanza kumfuata yule dogo. Dogo aliingia kwenye kibanda kimoja chini ya daraja, kwani hapo chini ya daraja ndiko alikokuwa anaishi dogo huyo. Lakini tajiri yule alimfuata mpaka ndani, alimkuta dogo yule amejilaza chini huku akitetemeka na dawa yake ikiwa pembeni. Kwa haraka tajiri yule aliondoka akaenda kununua chakula na baadaye akarudi akamkabidhi dogo yule chakula kile kikiwa cha moto. Dogo alikaa na kula haraka haraka kama mtu aliyekuwa na njaa ya miaka 3, na baada ya hapo alimshukuru sana tajiri yule. Tajiri akamuuliza, mwanangu, kwa nini unakaa hapa peke yako? Dogo akamwambia, nilikuwa naishi mtaani na mama yangu, lakini mama amefariki, sasa hivi niko peke yangu. Tajiri alikaa kimya kwa muda kisha akamwambia, nakuomba unifuate, kuanzia leo utaishi na mimi. Tajiri yule aliondoka naye nyumbani kwake na ndipo akampatia chumba kizuri. Kijana alifurahi sana, lakini hakujua kinachofuata. Tajiri yule alimwambia mkewe kuwa amemchukua dogo yule na anataka amlee kama mtoto wake. Mwanamke alibadilika na akamwambia haiwezekani na haitowezekana, hapa tuna mtoto wetu wa kike tu na huyo ndo tutakayemlea, sio ombaomba uliyemwokota huko chini ya daraja anataka kumleta hapa aje kutusumbua, haiwezekani kabisa. Akiwa chumbani kwake dogo aliyasikia yote, na ndipo alipokusanya virago vyake akaondoka. Lakini tajiri yule alimuona na akamkimbilia, akamwambia, mwanangu, chukua hii dola 10,000, naamini itakusaidia huko uendako, hiki ndo nachoweza ukifanya kwako kwa sasa. Aliongea kwa huzuni na dogo yule alipokea huku machozi yakimtoka, kwani aliamini tayari amempata baba. Miaka ilikatika na tajiri yule alipata ajali mbaya akakimbizwa hospitali. Madaktari wakasema hali yake ni mbaya sana na anatakiwa kufanyiwa upasuaji, lakini upasuaji huo ni wa gharama sana, yani pesa nyingi inahitajika. Mke wa baba yule alikaa pembeni akisubiria huku asijue cha kufanya, lakini mhudumu alimfuata na kumkabidhi karatasi, naye akaanza kuisoma. Karatasi iliandikwa, usijali, kwani upasuaji umeanza na gharama zote zimeshalipiwa na mwanao wa kiume. Mama wa watu aliwaka kwa hasira, kumbe mume wangu alikuwa ananichiti na kumbe alipata mtoto wa siri alafu hakuniambia. Yani mwanamke alikasirika kweli kweli. Upasuaji ulikamilika na ulikwenda vizuri, na ndipo daktari aliyefanya upasuaji alimfuata mama yule na kumwambia, mimi ni yule dogo ambaye mume wako alinileta nyumbani miaka 10 iliyopita. Wakati unanifukuza mumeo alinipatia dola 10,000. Niliingia mtaani na nikatafuta chuo nikasoma. Leo hii mimi ni daktari. Toka siku ulionifukuza mimi nilijua nina baba wa siri na sikuwahi kumsahau, kwani siku zote alikuwa moyoni kwangu. Mama yule alilia na kujutia kitendo alichokifanya. Wanasema usimdharau na kumkashifu mtu usiyejua kesho yake. Mimi ni Director Mo. On YouTube napatikana kama Mo Design TZ.